Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, tukiendelea kutazama ni nini kinaendelea katika Mashariki ya Kati. Ni taarifa iliyotolewa na jeshi la Israel IDF kwamba kwa muda mrefu lilikuwa likimsaka mmoja kati ya komando wa Hamas huko nchini Lebanon na hatimaye limempiga na kumuua. Mapema siku ya Jumanne, ndege ya IAF ikiongozwa na ujasusi wa IDF ilimpiga na kumuua Mehran Mustafa Banjur katika eneo la Tripoli huko nchini Lebanon. Ni moja kati ya makomando waliosumbua sana dhidi ya jeshi la IDF na wamemsaka kwa muda mrefu, na wakati huu wamefanikiwa kumuua komando huyo. Kwa miaka mingi Banjur aliendelea na kuelekeza mashambulizi mengi ya mapambano dhidi ya jeshi la Israel IDF na raia wa Israel. Wakati wa vita alihusika na mashambulizi ya roketi kuelekea Nahariya, Kiryat Shmona na miji ya ziada katika nchi ya Israel. Hata hivyo, anadaiwa kwamba ni moja kati ya watu ambao walisakwa sana na IDF bila mafanikio, lakini wakati huu anauawa kwa mashambulizi ya ndege isiyokuwa na rubani. Banjur alikuwa mmoja wa makamanda wakuu wa Hamas nchini Lebanon, na kama sehemu ya jukumu lake alitumika miaka mingi kuanzisha uwezo wa kijeshi wa Hamas nchini Lebanon. Zaidi ya hayo, alikuwa mmoja wa viongozi waliohusika na juhudi za mashirika ya kigaidi na kujenga nguvu na kuwezesha ununuzi wa silaha kupitia uhusiano wake na mashirika mengine ya kigaidi katika eneo hilo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na IDF. Kifo chake kinasababisha kuharibiwa kwa kiasi kikubwa kwa shughuli za Hamas katika nchi ya Lebanon. IDF imesema itafanya kazi dhidi ya uanzishwaji wa Hamas nchini Lebanon na itaendelea kufanya kazi dhidi ya wote katika Hamas popote wanapofanya kazi, na itaondoa tishio lolote linalotolewa kwa wanajeshi wa Israel dhidi ya IDF. Hata hivyo, wapiganaji wa IDF na jeshi la Israel kwa ujumla wameapa kupambana dhidi ya makundi ambayo wanayaita kigaidi, ikiwa ni pamoja na Hamas, lakini pia na makomando wote ambao wamekuwa mashuhuri katika mapambano kwa kutumia ujasusi na namna yoyote kuhakikisha wanakuwa mikononi mwao. Mtazamaji wa The World News, kazi kubwa ambayo IDF wakati huu inafanya ni kuona ni nani ambao wamekuwa wahusika wakuu wa kufanya mashambulizi, na wakati huu wanamwangalia komando mkuu wa Hamas ambaye anafahamika kwa jina la Mehran Mustafa Banjur, ambapo wamefanya shambulizi na kumuua komando huyo, na sasa wanaendelea na msako kuhakikisha makomando wote na hata viongozi wa Hamas pamoja na Hizbullah, moja kati ya makundi huko Lebanon, wanatokomea. Endelea kutufuatilia, tutakujuza ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.